إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Waislamu, vijana wa Kiislamu wana nafasi kubwa katika dini hii tukufu, na hii ni kwa sababu vijana bado wana nguvu, bado fikira zao ni nzuri, wana uwezo wa kuisimamia dini hii, wana uwezo wa kuitangaza dini hii na kuieneza dini hii kwa watu, kwa sababu ya nguvu zao walizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ujana wao. Na hii ni kinyume cha watu wazima, kwa sababu wamekuwa madhaifu, hawawezi kutekeleza kama wanavyotekeleza vijana. Lakini pia vijana wanatakiwa wafuate wazee, wafuate subra walizokuwa wazee wao na da'wa walioifanya wazee wao, na kufuata athari zao na ujuzi wao katika masala ya da'wa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu ashabul kahf akasema, nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Sisi tutakuelezea habari zao kwa haki, wao ni vijana waliomwamini Allah, tukawazidishia huda, tukawazidishia uongofu, tukawapa alilmu nafi' wal amalu salih. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Abul Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah katika aya hii yaqul, fadhakara Allah ta'ala annahum fitya wa hum shabab. Allah amewataja ashabul kahf kwamba ni vijana. Qala wa hum aqbalu lilhaqi, vijana wanaikubali zaidi haki, wa ahda lisabil, wanafuata sana njia ya uongofu vijana. Ibn Kathir rahimahullah akifasiri aya hii ya Allah, qala bikhilafi shuyukh, kinyume cha wazee, fa innahum atau wa asau ala fi dinihim albatil, wazee wanafanya kibri, wakabaki katika dini yao ya batil. Qala walihadha faaktharu alladhina yastajibuna lillahi wa lirasulihi ash-shabab, wengi waliomkubalia Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ni vijana katika masahaba. Wa amma mashayikh min Quraish fa'ammatuhum baqaw ala dinihim albatil, wengi katika wazee wa Quraish walibakia katika dini yao ya batil. Wa aslama minhum qalil, wakasilimu wachache katika Makuraishi wakaingia katika Uislamu. Kwa hiyo vijana ni aqbalu lilhaq wa ahda lisabil. Ndugu zangu Waislamu, walikuwepo vijana katika masahaba wakafanya da'wa baada ya kupata alilmu nafi' kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanaieneza da'wa hii ya tauhid, wakaisimamia dini huku na kule. Minhum Abdullah ibn Abbas wa Abdullah ibn Umar wa Abdullah ibn Amr ibn al-As wa Muadh ibn Jabal wa Zaid ibn Thabit wa ghayruhum kathirun min as-sahaba radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Hawa walikuwa ni vijana katika masahaba, wana nguvu, wakasoma kwa Mtume sallam na kufikisha ilmu hiyo kwa watu na kusimamia dawa ya hii dawa ya tauhid. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa watoto kabla ya kufikia umri wa shabab wa vijana. Ghulam ni mtoto ambaye ni kabla albulugh, kabla ya kufikia baligh, lakini anaufahamu, anauelewa, ni mumayyiz. Miaka 10, miaka 12, miaka 13. Fi sahihi Tirmidhi, Mtume sallam alivyokuwa akiwakabili watoto wale wanaokwenda kwenye umri wa vijana. Fi sahihi Tirmidhi an Abi al-Abbas Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqala ya ghulam inni uallimuka kalimat ihfazillah yahfazuk ihfazillah tajidu tujahak idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah ila akhir hadha alhadith. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mnyama wake, akaniambia ya ghulam inni uallimuka kalimat, mimi nitakufundisha matamshi kadhaa. Ihfadhillaha yahfadhk, muhifadhi Allah atakuhifadhi. Yani tekeleza amri zake, wacha makatazo yake, usipetuke makatazo yake ukayafanya. Ihfadhillah yahfadhk, Allah naye atakuhifadhi. Ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Allah utampata mbele yako, anakusaidia. Ukitekeleza amri za Allah na kuacha makatazo yake, Allah atakusaidia. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada muombe msaada Allah. Idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka kuomba muombe Allah, na ukitaka msaada mtake msaada Allah. Mtume sallam anamwambia Ghulam ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Muadh ibn Jabal fi sahihain anasema kuntu radifa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala himar, nilikuwa nyuma ya Mtume sallam juu ya punda wake. Faqal ya Muadh Atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wa ma haqqu al-ibadi ala Allah? Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Muadh wakati bado ni ghulam, je, Muadh, unajua haki za Allah kwa waja wake na unajua haki za waja kwa Allah? Atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wa ma haqqu al-ibadi ala Allah? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Muadh asema nikasema Allah na mtume wake ndio wanaojua. Qala sallallahu alayhi wasallam, haqqu Allahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haki za Allah juu ya waja wake ni kumwabudu yeye peke yake na kutomshirikisha na yeye kitu chochote. Hii ni haki ya Allah kwa waja wake. Lazima waja wake wote wamwabudu Allah peke yake, tauhid, na wasimshirikishe na yeye kitu chochote. Hadha haqqu Allahi ala al-ibad. Qala wa haqqu al-ibadi ala Allah, haki za waja juu ya Allah, alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, ni kutomwadhibu asiyemshirikisha na Allah kitu chochote. Hii ni haki ya ibad ala Allah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatamwabudu muwahhid, mwenye kufanya tauhid akafa katika tauhid. Alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, ni haki ya waja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ila akhiri hadha alhadith. Mwingine katika vijana Umar, katika watoto Umar ibn Abi Salama. Umar ibn Abi Salama, Abu Salama radhiyallahu anhu alikuwa na mke wake Ummu Salama. Alipofariki Abu Salama, Mtume sallam akamuoa huyu Ummu Salama, akawa na watoto wake, akamuoa na watoto wake. Katika watoto hao ni huyu Umar ibn Abi Salama. Kana ghulaman, alikuwa ni mtoto anakula na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallam alipomuona huyu Umar hafuati adabu za Kiislamu za kula, mkono wake unakwenda huku na kule, mara anakula sehemu yake, mara anakula sehemu ya Mtume, mara anazunguka, mkono unazunguka huku na kule katika sahani. Mtume sallam akamwambia, ya ghulam, samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. E ghulam, e mtoto, soma bismillah kabla ya kula. Samillah, soma bismillah. Wa kul biyaminik, kula kwa mkono wako wa kulia. Wa kul mimma yalik, kula sehemu inayokufuatia, usile sehemu nyingine za watu wengine. Adabu za Mtume sallam za kula. Tunatakiwa wazazi tufuate mafundisho ya Mtume sallam na tufundishe watoto kama Mtume alivyokuwa akiwafundisha watoto wao. Ya ghulam, samillah, soma bismillah. Moja katika adabu za lazima za kula. Wazazi tunatakiwa tuwafundishe watoto wetu kabla hawajakwenda madrasa. Madrasa ya kwanza ya mtoto ni nyumbani kwao na wazazi wake. Samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tunawaacha watoto wetu hawasomi bismillah wakati wa kula. Sisi wenyewe hatusomi, sisi wenyewe hatusomi, tutamwamrisha mtoto asome? Sisi wenyewe hatuli kwa mkono wa kulia au hatunywi kwa mkono wa kulia. Hii ndiyo haki. Wengi katika sisi ndugu zangu Waislamu hatuli kwa mkono wa kulia au hatunywi kwa mkono wa kulia, tunakunywa kwa mkono wa kushoto. Kama tunakula kwa mkono wa kulia, basi maji glasi utaishika kwa mkono wa kushoto unywe maji. Hakadha mu'dhamul muslimin, ndugu zangu Waislamu, nje ya mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la ta'kulu bishimal wala tashrabu bishimal fa inna ash-shaytana ya'kulu bishimalihi wa yashrabu bishimalihi. Msile kwa mkono wa kushoto wala msinywe kwa mkono wa kushoto, kwani shetani anakula kwa mkono wa kushoto na anakunywa kwa mkono wa kushoto.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akitukataza kutumia mkono wa kushoto katika kula na kunywa. Idhan ndugu zangu Waislamu, tufuateni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusipofuata mafundisho ya Mtume na sunna za Mtume, tutafuata mafundisho ya shetani, sababu shetani ndiye anayekula kwa kushoto na anayekunywa kwa kushoto. Usipomfuata Mtume sunna, utafuata uzushi na uharamu wa shetani. Kumfuata shetani ni haramu, ndugu zangu Waislamu. Idhan wazazi wana jukumu kubwa la kuwafundisha watoto wao kwanza kabla hawajapeleka madrasa adabu hizi za Kiislamu. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwaelekea shabab, vijana, Mtume sallallahu alayhi wasallam anawakabili vijana na kuelekeza amri yake kwa vijana sala la kuoa. Mtume akawataja shabab fi sahihain min hadithi Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Mtume akiwaelekea shabab, enyi vijana, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, aniyeweza katika nyinyi gharama za kuoa na aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, kwani kuoa kunainamisha zaidi macho, wa ahsanu lilfarj, na kuna hifadhi zaidi tupu na mambo ya haram. Fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Katika faida za kuoa ni kwamba macho ya aliyeoa yanakuwa chini, hawaangalii wanawake za watu. Mtu aliyeoa anaihifadhi tupu yake na haramu. Fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm. Asiyeweza kuoa katika vijana, hana gharama za kuoa, ajilazimishe saum, afunge siamu za faradhi na sunna. Fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija, kwani saumu kwake inavunja matamanio. Akifunga sana matamanio yake yanapungua. Dawa ya mtu asiye na uwezo wa kuoa ni siyam, mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaelekeza vijana wamuoe nani katika wanawake, Mtume anawaelekea tena vijana na kuelekeza mwanamke gani anayefaa kuoa. Fi sahihain an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam tunkahu almar'atu li arba' limaliha wa lihasabiha wa lijamaliha wa lidiniha fadhfar bidhati ad-din taribat yadak. Mtume sallam akiwaelimisha vijana wamuoe nani katika wanawake. Mtume anasema mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Moja ya mambo manne, kwa mali yake. Mume anaweza kumwoa mke kwa ajili ya mali yake, mke ana mali. Walihasabiha, na kwa cheo chake, pia ni sababu ya kuolewa mwanamke ana cheo. Walijamaliha, na kwa uzuri wake. Vijana wengi wanaoa wanawake kwa ajili ya uzuri wanawake hao. Walidiniha, pia mwanamke anaweza kuolewa kwa ajili ya dini yake. Fadhfar bidhati din taribat yadak, muoe mwanamke mwenye dini, vinginevyo mikono yako itagusa michanga, utapata hasara. Fadhfar bidhati din taribat yadak, muoe mwanamke mwenye dini, vinginevyo utapata hasara. Ukioa mwanamke kwa mali peke yake, ukioa mwanamke kwa sababu ya cheo peke yake, ukioa mwanamke kwa sababu ya uzuri wake tu, utapata hasara. Tahadhari ya Mtume SAW sallam kwa vijana, Fadhfar bidhati din taribat yadak. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishia hapo. Baada ya kijana kuoa mwanamke mwenye dini, pia Mtume ana mafundisho mengine kwa ajili ya watoto wema wanaotokana na hao wawili, mke na mume wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha na kusema, kijana anapotaka kumuingilia ahali yake tendo la ndoa, asome dua, bismillah Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Dua, asome dua hii, Allahumma bismillah Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Fi sahih يقول النبي صلى الله عليه وسلم لو أن أحدكم أراد أن يأتي أهله قال بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا فإنه إن يقدر بينهما ولد لم يضره الشيطان أبدا. Faida za dua hii, Mtume anasema lau mmoja wenu anataka kumuingilia ahali yake, akasema kabla ya kumuingilia ahali yake, bismillah, e Mola wangu tuepushe na shetani na umuepushe na shetani huyu mtoto utakayeturuzuku. Akisema dua hiyo, bismillah Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana, qala fa innahu in yuqaddar bainahuma walad, kama mtoto atakadiriwa baina yao hao wawili baada ya mume kusoma dua hii, lam yadhurruhu shaitanu abada, lan yadhurruhu shaitanu abada, shetani hata mdhuru mtoto huyu kabisa milele. Kama mtoto hatapata madhara ya shetani, anabaki mtoto gani? Mtoto mwema tu, hakuna shaka. Lan yadhurruhu shaitanu abada. Mume akisoma dua hii, mafundisho ya Mtume sallam kwa vijana wasiwe na haraka, dua haichukui hata dakika moja. Bismillah Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho mengine baada ya kuzaliwa huyo mtoto, Mtume anatuletea mafundisho mengine baada ya kupata mtoto, al-aqiqa. Baada ya kupata mtoto, yule baba anatakiwa achinje mbuzi. Kama ni mtoto wa kivulana mbuzi wawili, kama mtoto wa kisichana mbuzi mmoja. Rawa al-Imam Abu Daud wa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ibn Majah an Samura radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam kullu ghulam murtahanun bi'aqiqatihi yudhbahu tudhbahu anhu yawma sabi'ihi wa yuhlaq wa yusamma. Kullu ghulam murtahanun bi'aqiqatihi tudhbahu anhu yawma sabi'ihi wa yuhlaq wa yusamma. Kila mtoto amewekwa rahani kwa akika yake, anachinjiwa siku yake ya saba baada ya kuzaliwa, na ananyolewa nywele zake na anapewa jina. Hakika ni sunna muakkada, ina taathira kubwa kwa mtoto yule akifanyiwa hakika mara moja tu, mara moja tu. Siku ya saba mtoto wa kivulana anachinjiwa mbuzi wawili, watu wanagawanyiwa nyama ile. Kama ni mtoto wa kisichana mbuzi mmoja, mara moja tu wa basi. Uislamu umeleta hakika sunna muakkada. Ama kinyume chake birthday haram. Hii imeletwa na makafiri. Birthday hakuna katika Uislamu, ni hakika mara moja tu, sio birthday. Birthday ni ukafiri, ndugu zangu Waislamu. Na bahati mbaya kuna baadhi ya Waislamu bado mpaka sasa wanafanya birthday, jambo la ukafiri wanalifanya katika majumba yao, aidha kwa dhahir au kwa siri siri. Mtoto ikifika tarehe ya kuzaliwa, mama au baba anakwenda kununua keki, hata kama ni ya kisiri, ananunua keki na kugawanya pale nyumbani kwake, birthday hiyo. Ananunua peremende na kuwapelekea wenzake, hiyo ni birthday. Ukafiri, ndugu zangu Waislamu, tuacheni ukafiri. Bali kuna ukafiri mwingine, Umezushwa. Mume na mke siku ya kuoana, ile tarehe ya kuoana wanaidhibiti na kuhifadhi. Mwakani wanafanya sherehe za kuoana. Leo tarehe 27 mwezi wa 12, ikifika mwezi wa 12 tarehe 27 wanafanya sherehe mume na mke nyumbani. Wanaita nini sijui. Antum a'lamu bi umuri dunyakum. Ukafiri. Hakuna sherehe hizo katika Uislamu. Tuacheni ukafiri ndugu zangu Waislamu. Dini ya Kiislamu ni dini ya utukufu. Dini imekamilika katika kila upande, ni dini ya haki, dini ya utukufu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi al-izza walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Allah ana utukufu na mtume wake na waumini wana utukufu, lakini wanafiki hawajui hayo. Wanafiki ndio hao wanaofuata ukafiri na kufanya tamaduni za kikafiri na akhlaq za kikafiri. Yaqulu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-Islam, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-Islam, famahma ibtaghayna al-'izzata fi ghayrihi adallana Allah. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu asema sisi ni watu Allah ametupa izz, ametupa utukufu kwa Uislamu. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-Islam famahma ibtaghaina al-izzata fi ghairihi adallana Allah. Popote tutakapotaka utukufu kwa isiyo kwa Uislamu, Allah atatudhalilisha. Tunatafuta utukufu kwa makafiri, tunatafuta utukufu kwa tamaduni za kikafiri. La, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-Islam famahma ibtaghaina al-izzata fi ghairihi adallana Allah. Tunamuomba Allah atudhalilishe, tunamuomba Allah atubakishe katika Uislamu ila al-mamat. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.